FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Tuanzie na huku Itombwe ambako ni vema watu kuepuka kuwa wanatawanya habari za uongo juu ya vita mitandaoni, kwani wazalendo wanajipanga vema kwenye sekta Itombwe. Ndivyo amesema lida wa mkoa wa Kivu Kusini Andre Bya Dunia Mashaka. Mwangaza huo ameutoa kutokana na habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii zinazosema kuwa waasi wa AFC M23 wameteka vijiji vya Muhuzi, Kitoga, Bibagwa, Rubuga ndani ya sekta Itombwe. Andre Bya Dunia amezungumza nasi.
Situation ambayo iko napitika mumilima, batu ifo bakwa banayua mbele ya kutuma audio, mbele ya kupana toute information, il faut d'abord vérifier l'information à la source. Haiko tu kusikia masasi manake vita inakuya. Mi niko naambia batu kila siku bazoe kwamba Uvira na Fizi na Mwenga tuko mu zone opérationnelle, kwenye masasi naweza lia saa yote ile, kwenye bitu vinaweza badilika saa yote ile. Mais mpaka saizi niko nazungumza na mwe, situation iko très calme mu ville ya Uvira, iko très calme mu ville ya Baraka, mu territoire ya Uvira, mu territoire ya Fizi, Mwenga, mais aussi Kamituga. C'est quoi le problème? Hivi mko mnasikia oh, balikamata Kitoga, balikamata sijui Bibangwa, sijui balikamata wapi. Tout ça ni ma information za adui za kutafuta kudémoraliser watu. Situation iko telle que depuis le 13 M23 aliingia na bataillon tatu mu territoire ya Mwenga, akatafuta kuforcer, akaforcer, c'est vrai, mais bazalendo bakasema haitawezekana, tukapisha huyu apite, vitu vinaharibika. Et là je vais préciser que ni bazalendo tu ndo balipigana. FARDC mwa ile eneo haikufika kwenda kupigana. FARDC ikiwa kwanza kubasaidia huku chini, bashaseremuka. Balipigana kwa village ya mwisho kwa walipigania, kwa balianzia ni mu village wanaita Shala Shala. Kwenye vita ilishia ni village mwa wanaita na Baleki. Ile eneo wakati yenye ava bafike kwa ile eneo, ba M23 balidéborder, bakavuka rivière Ulindi, bakakata ile kilalo wenye balikata ni bazalendo. M23 yenye ilikuwa hayavuka, haikuvuka tena ikarudia. Benye balikuwa balishavuka njo baba benye mko mnasikia oh banapigana, oh banapigana.
Pamoja na hayo, Andre Bya Dunia Mashaka ameongezea kuonyesha kwa nini waasi wa M23 wanapigana kwa sasa.
Banapigana juu ya nini? Banapigana paske habana tena possibilité ya kurudia kwenye balitoka Mwenga, bako obligé kufoncer mu forêt ya Itombwe. Mule mu forêt ya Itombwe pour que bafike kwenye batakuwa en sécurité, paske bazalendo biko na bawinda busiku na mchana. Balidécider après communication na benzao batwigwaneho ke batwigwaneho bakuye babasaidie babatoe mu forêt ya Itombwe, bababebe maintenant kwenye bako, kama ni Muramvya, kama ni wapi, kama batakuya Maminembwe siyui, bakuye. Mais vision ya kukamata Uvira ilikuwa kama bangiréussir bote kuvuka na banavuka banaingia Mabijombo, Mamaheta, nafasi ingine, mais bilishindikana. Alors hii vita mko nasikia oh balikamata bana benye baliko banapigana ni bale banye bali, ni marésidus hein, yani ni mabaki ya bale ba M23 benye balipotea nani mu Itombwe. Il faudrait maintenant M23, Twirwaneho na FNL ya Zabampema bajiunge pamoja pour que baende barenforcer, bafungule njia, batoe bazalendo munjia pour que benzao batoke mu forêt ya Itombwe afin que bakwe mu sécurité. Ndio maana niko nasema même kuma radio Kabambi RFI nasema muko na pana information, il faut nous poser la question. Pana kuwa na pana ma information bila kuuliza. Ndo situation ile. Naambia watu kila siku, nyoka ilumake juu ya njala, nyoka inalumaka juu ya hasira. Donc baliona balisha kuwa mpori, hakuna nafasi nyingine kwa bataenda. Seule solution ilikuwa ni kufungula moto na bale batwigwaneho babasaidie na ule FNL Zabape babasaidie pour que bapenye batoke mu forêt ya Itombwe bakwe mu sécurité. Parce que kubakia yabo mule hapakuwa tena na risasi, hapakuwa tena na chakula, et donc il faudrait tout à tout prix Batoke mwa ile eneo na njo wenye bako emo, mais mpaka sasa banashindwa. Je vais même vous informer que na bale ba Twirwaneho na bale ba FNL baenda kubasaidia, les wazalendo se sont renforcés pamoja na ba FDNB, Force de Défense Nationale du Burundi, pour que baende baziwie. Alors pourquoi kupaniquer batu que vita inakuya, mkimbie mkimbie? Kila mwenye kona pale le message, il est en train de donner image ya ennemi, kutafuta kupana image ya mzuri ya ennemi keko na conquérir ma espace. Wanasema Lubumba ilianguka. Nani aliangusha Lubumba? Lubumba haianguka.
Na huko Uvira ni kwamba hali ya usalama imerejea kwa tulivu kwa sasa ndani ya mji jirani wa Uvira. Hivyo ni baada ya milio ya risasi kusikika kwa wingi zaidi ya masaa mawili katika kata mbalimbali za mji huo na kusababisha shughuli zote kuzorota siku ya kwanza wiki tunayo. Mchana wa Jumatatu ulikuwa mgumu tena mchungu kwa raia wa mji jirani wa Uvira kutokana na wingi wa risasi. TV yako wakati hayo yakijiri kama kawaida imetamani kufahamu kwa undani chanzo cha hali ya usalama kuharibika. Turu yetu imeeleza kuwa yote yamejiri wakati ambapo raia wa Wanyamulenge kutoka Burundi walikuja kwa wingi kuzika ndugu yao alikuwa kamanda wa jeshi la taifa FARDC ambaye amefariki kupitia ajali ya ndege eneo ya Kisangani wiki iliyopita. Chako Changbonane ni mwanasheria, anaonyesha hapa kwa undani kuhusiana na hali ilivyokuwa.
Milio ya risasi Uvira imeanza kulia tangu usiku wa kucha leo, siku ya kwanza, tangu siku ya Mungu jana usiku na saa 3 za usiku masasi imelia mengi Kavimvira, imelia mengi Kasenga, hata Kalundu pia masasi imelia. Lakini tukaamka leo siku ya kwanza, hali imekuwa shwari kabisa. Leo siku ya kwanza tarehe 25 watu wote walienda kwenye makazi zao. Mwa hii masaa 4 tu za asubuhi tu, masaa 5, kuna Mnyamurenge umoja mwenye kufa. Sasa wenzao walikuja wengi katika gari tatu, bisi tatu hizi mabisi kubwa kubwa sana, kubwa kubwa. Alors ndo walikuja wakavuka wakaleta maiti. Gari ya kwanza ilikuwa mo maiti na gari mbili za nyuma zilikuwa zinafuata hiyo gari ya maiti. Ile gari ya kwanza ilikuwa maiti ikavuka mpaka kule Nyamianda. Sa gari mbili zilikuwa zinabakia ndo zilikuwa bloqué kwenye Kasenga, quartier Kasenga. Kasenga ni commune ya Mulongwe. Zilikuwa bloqué na wazalendo wa Kasenga pamoja na wazalendo wa nani wa hapa Mulongwe. Ndipo wazalendo wakapanda kujua hizi gari mbili za zinazoyala Wanyamurenge zinatoka wapi, zinakuja fanya nini katika vile ya Uvira. Watu ambao wameshakimbia, wakati tumezungumza na wazalendo wakawaambia washuke ili kwamba wawasache wakontrole zile gari. Bahati mbaya ndugu zetu wa Kinyamurenge walikuwa ndani ya gari na shoferi wa Kirundi hawakupenda wawasachi. Ndipo pale bazalendo bakaanza piga masase. FARDC nayo ikachomokea ikakiambia bazalendo hapana, mubaache baende zika mtu wao mwenye amekufa. Alo, ndipo pale masasi ikalia mingi, bazalendo wakasema kama habatarudia Burundi kwenye wanatoka,
Hata hivyo, hali imeendelea kuzorota zaidi wakati raia hao walikataa kuchunguzwa. Pamoja nayo, shughuli zote zimezorota kwa asilimia 90 kama alivyorejea mara tena Chako Changu.
ndipo wakakatala wote hawatatoka nje juu wa basope, na ndo gisi masasi ikalia mengi panda 2h ama 2h30, masasi uko nalia saa 2, na ndo gisi wanageuza magari zao Wanyamurenge na wanarudia Burundi kwenye wametoka. Na sasa hivi wameshamaliza vuka Burundi na hali inarudia sio kuwa ya kawaida, hali ya hivyo hivyo tu katika vile nzima ya Uvira. Mtangazaji, tuko muhali ya wasiwasi, tuko muhali ya vita. Kwa leo hatujui nani M23 AFC Twirwaneho ambaye anaiko suteni na Rwanda, hatujui wana memba wake, na kwa leo hatujui nani ambaye iko ngambo ya Wakongomani ama ngambo ya wananchi ama ngambo ya serikali ya Kongo. Hatuaminiani sisi watu. Haina vibaya kwamba mtu kimwambia shimama ni kusachi, shimama ni kuchunguze, shimama tujuane, si vibaya, lakini vibaya ni reaction ya ule mtu Kwa ule mwenzake mwenyewe anajicomporte katika hali ambayo haiko nzuri. Kibaya ambacho tumekiona sisi ni kwamba hii tu watu kupiga masasi wazalendo ndio imeshtua watu. Utajua kama leo ni siku ya kwanza, siku ya maendeleo, watu wengi wanalema. Sasa watu wengi makazi zimefunga, watu wengi wameenda nyumbani, watu wengi wamepoteza, hali imekuwa tete. Sasa tutaishi namna gani? Na kitu ambacho hakieleweki ni kwamba wenzetu Wanyamulenge ambao wako wengi Bujumbura na wamekimbia Uvira, wametoka wakakimbia. Kwa nini kutoka wakati huu mgumu ambao hali si nzuri? Wakikuja mgari moja, je, mtu angeziko?
Na kwengineko ni huko Baraka ambako uongozi wa wafanyabiashara mjini Baraka FEC umeomba kwa meya mji wa Baraka kuandaa kikao na wachuuzi wa pombe ili wapangilie mambo. Hivyo ni kisha kibarua kilichoandikwa na uongozi wa jimbo la Kivu Kusini kupiga marufuku kuingiza pombe zenye ulevi wa kupindukia kote jimboni. Kwake Bwana Songa Shabani, mwandishi wa FEC mjini Baraka, amesema kuwa hatua hiyo inahitaji mpangilio, sio kukurupuka, ndio maana ni vyema kuwe na kikao.
Serikali ni serikali, ilifanya arrêté, tulipokea, na kwa sababu hiyo sisi ni wafanyabiashara, kila mara tunakuwa na haja ya kufanya biashara ili tupate faida na hizo pombe ni pombe ambazo zinaleta faida kidogo, lakini serikali imekataza. Ni kweli tulisikia hiyo habari, tumeona serikali inaanza kukamata kamata ile mapombe na kuchoma. Kenye tunaweza kulomba, tunalomba kwamba tukae chini na conseil de sécurité tant territorial que urbain pour que tupate kupatana namuna gani tunaweza kusitisha, puisque bitu haiwezi kuisha tu kusema na binaisha, inabidi tukamate maprocessus uma mécanisme kwa kusitisha kuonekana kwa ile biashara, sababu arrêté inakataza kuanza ku production, commercialisation, consommation na kuvente inakataza. Sisi hatuwezi kosa kutekeleza, sababu na sisi tuko chini ya sheria na ndio maana unaona sisi tuko tunaanza kuregretter na hatua ambazo kitengo ya serikali ya ANR inakuwa inafanya ni kukamata mapombe na kulipisha kwa wakati arrêté nasema isionekane. Sasa na ndio maana tuko tunataka kuwe kikao, tusitie wale wafanyabiashara kuwa shamba na tusiwapatie moyo au kichwa cha kuchuuza ili asema nitakamatwa nitatoa pesa. Hapana, ile yenye ANR iko nafanya kwa kweli haitufurahishi. Sisi ni Wakongomani, ni lazima kutekeleza sheria ambayo imetolewa na uongozi. Pombe hizo kwetu sisi Baraka na Fizi tunazitoa ni Uvira, na ni pale Uvira ndio zinaingia, ni pale Uvira ndio tunakwenda kuzilangua, tunazibeba, tunazipandisha maboti, zinafika hapa kwetu.
Upande wake Albert Tonda Maisha, mwenyekiti wa shirika la raia Force Vive mjini Baraka, amesema hatua hiyo ni vema ianzie Uvira, kwani ndiko pombe inaingilia, huku akiomba mashirika ya kiraia kutumika kwa pamoja kwa maslahi ya raia.
Kuna arrêté ambayo imetoka ni depuis kama 2023 ya gouverneur ya kusema kwamba vinywaji wanasema Kifaransa les boissons fortement alcoolisées za ma 42% mpaka kupandisha kwamba haziruhusiwe kuingia mu province ya Sud Kivu. Na kwa leo hizo boissons ziko naingia kuwazi pale Burundi, zinaingia hivi, zilikuwa mbele zilikuwa naingia Kamanyola, zinaingia hivi, madépôts ziko pale Uvira kwenye province kwenye gouverneur iko ziko napakia kumaboti pale Uvira kuporo zote mchana. Sasa hizo kufika hapa zinakuwa maduka, wanaanza wanakuwa wanatia kumakinga, kisha useme kwamba sie tuko na exécuter arrêté ya gouverneur. Alors que gouverneur mwenyewe mwenye arrêté yake iko pale Uvira, kwenye zile pombe ziko naingia hadharani, zinapakiziwa hadharani na boti zinaleta hadharani. Na ndio kwa sababu tunasema kwamba kama ni kuexécuter, baanze kule Uvira, kusikue boti ya kupakiza kuleta, kusikue gari ya kuingiza vile vitu na kusikue dépôt, juu tunajua madépôts zote mzuri za zile maboissons. Na kama vile vitu ambavyo kweli inaonekana wa expert wanasema vinaharibisha mwili ya watu, waanze kuvizuia kule Uvira, hapana kufika hapo. Lakini kusema hapa juu mtu anakuwa navyo maduka, mtu anaanza anakuwa na kinga, province provisoire iko pale Uvira na njo kwenye bacommerçants bote wako enda na rangua ile ni tracasserie, hatuwezi vumilia. Ndio maana tunapana angalisho kuwaja wa ANR, zaidi chef wa ANR na watu wa antifraude soi-disant province kuingililia muvitu, waanzie Uvira, waanze funga kule, hapana hapa. Yeyote mwatasubutu hapa, raia itajikamata en charge. Ombi ni kusema kwamba tunahitaji collaboration ya maservices ya leta, wa autorité locale, provinciale, nationale na sisi kama mashirika raia, sie wote intérêt yetu ni moya, ni raia.
Tuko najiita kwamba sisi njoo tunaangalia raia. Serikali nayo anasema sisi tuko natumika juu ya raia. Kwa nini tuko nagombana juu ile raia? Donc tunapasha kuwa na bakia pamoja kitu ambacho kinahusu raia. Lakini mtu akianza chomoka ye mwenyewe juu ya kitu kuhusu raia asema ataexécuter, ça veut dire ule mtu inakuwa tracasserie na hatuwezi funga macho. Ndio maana tunaomba pendekezo kwa viongozi, ma service ya leta, collaboration ni kitu lazima. Tofauti ya vile pale ribina katika na raia ndio itakuwa inaumia.
Ni vema raia wa Fizi Baraka wampe muda mzaliwa wa tarafa Fizi Bwana Floribert Anzuluni, waziri wa taifa husika na ushirikiano wa kikanda, kwani ana mambo mengi ambayo atayatenda kwa maslahi ya tarafa lake. Ameyasema hayo Bwana Mchimbwa Ichukwe Miquissone, karibu wa chama cha Alternative Citoyen tarafani Fizi. Akiwa kwenye vipaza sauti vya TV yako, Bwana Ichukwe ameanza kwanza kuonyesha kazi za wizara anayoiongoza Floribert Anzuluni.
Kwa hiyo cha kwanza napenda nionyeshe kwamba Ministère ya Intégration Régionale inaendana na Ministère ya Affaires Extérieures. Ni majukumu hizo ndo wamezigawa kwa watu tofauti. Kwa wakati nyingine Ministère ya Intégration Régionale ni ile yenyewe walikuwa wanaita ya Coopération Régionale. Sasa nini waziri huyu ataenda kufanya? Cha kwanza, kwa ngazi ya kisiasa ile yenyewe tunasema politique d'intégration régionale, atahusika kufanya mipango kwa ajili ya siasa ya kufanya ile intégration régionale, tuendelee kuwa pamoja, kutumika na majirani, kutumika na ma organisation régionale sa vile SADC, East Africa Community na zingine vizuri. Atakuwa kama mwakilishi wa serikali ya Kongo katika hivyo vitengo kama nilivyosema SADC. Kukikuwa mpango SADC inapaswa ifanye kabla Kongo kuisaini, ni yeye anapaswa aijue kwa faida ya Kongo na aone umuhimu wake. Eske tunaweza ingia muhiki, faida yake ni nini kwetu, madhara yake ni nini kwetu. Analeta kwa serikali pamoja na viongozi vingine wa serikali, wanajadiliana. Tatu, serikali ya Kongo inaingia katika vitengo mbalimbali. Sasa nisema narudilia toujours SADC na East Africa Community. Serikali ya Kongo ina sheria zake na ile vingine vikundi ina sheria zao. Sasa inatakiwa zile sheria ziwe sawa sawa, zisizuru sheria za nchi na sheria za nchi zisizuru zile. Yaani ni yeye anahusika na kuona kama mnataka tuingie muhiki, sisi kama Wakongomani tungehitaji mfanye hivi hapa, kwa sababu kwetu tunafanyaka hivi na hivi na hatuwezi kubadili. Na kila ambacho sisi tunafanya kenye kinaweza badilika, banapendekeza kinabadilika. Yeye analeta ile mawazo kwa serikali, kama nilivyosema, serikali inawakilisha kwa bunge na bina pita kwa adoption na mambo yanabadilika. Anahusika na suivi des accords et des traités. Serikali ya Jamhuri ya Kongo pamoja na serikali zingine wamesaini makubaliano fulani, mwenye anatakiwa kuyafuatilia ni yeye. Texte za nchi au texte zile maorganisation internationale zenye tunakuwa wanamemba sawa vile CPI, ile texte yao ile enye na regir ile ma inchi au ile maorganisation, ni yeye anatakiwa kufanya nini? Kuappuyer baada ya kuielewa ina umuhimu gani, kama nilivyosema hapo mbele.
Mwishowe ameomba kwa raia kubaki wavumilivu, kwani kuna miradi mingi iliyoko mezani na ambayo itanufaisha pakubwa raia wa Fizi Baraka.
Cha kwanza ni kusema kwamba mategemezi ya raia ni mengi kulingana na hayo ambayo analazimika kutumika kama kazi zake kwa ngazi ya kitaifa. Kwa upekee raia wa Fizi wa Baraka wategemee nini? Raia wa Fizi wa Baraka kwanza wakumbuke wakati alikuwa angali anatumika kama directeur chargé de risque ku Ecobank, alikuwa na nia ya kuleta Ecobank hapa, lakini waliozuia walikuwa wafanya siasa ambao walikuwa wakitumika kwa wakati huyu, wakafikiria kwamba akileta Ecobank hapa italetea baba yake sifa na kumpelekea kuchaguliwa, na hapo wakazuia. Napenda kukumbusha raia kwamba kama alikuwa na nia kama na hiyo kwa wakati uliopita, alikuwa ajawa na responsibility kama na hii. Wakati sasa ameteuliwa, yale mawazo nafikiria itaisha, bwana mtangazaji, sizani. Zaidi ya hapo, leo tuko na problemu ya plaidoirie yenye tu babondo en particulier na watu wote wa Fizi wanasema juu ya probleme ya projet ya chemin de fer. Kama ile projet inaweza uwezekana itimilike mwa hii muhula ambao yeye anakuwa waziri, inaweza kuwa na avantage mingi ya ile corridor ipite Fizi, kwa sababu ni yeye wa Fizi ambaye atahusika mwile manégociation na nchi zingine. Unaona, ile yote ni faida. Kuhusu mambo ya biashara na nchi jirani, kupitia hiyo macréation ma marché commun inaweza ikaturahisishie kupata vitu vingi toka Tanzania, toka Burundi, kwa kama manchi jirani ambao sisi watu wa Fizi tunapakana nao. Yaani mategemeo ni mengi, tusubirie, tumpe muda, tumpe macho, tuna imani kwamba atatenda.
Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa yetu habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Na kushukuru wewe ambao ulinitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.